Februari 22 mwaka 2021, taarifa iliyofika mezani kwetu asubuhi hii ya leo inaeleza kwamba Profesa Benno Ndulu amefariki dunia akiwa katika hospitali ya Kairuki jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu. Profesa Ndulu alizaliwa mwaka 1950 mnamo Januari 23 na katika enzi za uhai wake amewahi kuhudumu katika nafasi mbalimbali za uongozi, na hii ikiwa pamoja na kuwa gavana wa Benki Kuu ya Tanzania baada ya kuteuliwa na Rais Jakaya Mrisho Kikwete Januari 8 mwaka 2008, nafasi ambayo alihudumu hadi Januari 7 mwaka 2018. Baadaye mwezi Septemba mwaka 2019, Rais Cyril Ramaphosa wa huko nchini Afrika ya Kusini alimteua Profesa Benno Ndulu kuwa miongoni mwa wanachama 18 wa baraza la kumshauri katika masuala ya kiuchumi. Kwa taarifa zaidi ni kusihi mpendwa mtazamaji wa Global TV, endelea kutufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook na Instagram unatupata kama Global Publishers, kwenye upande wa Twitter sisi ni Global Habari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.